Kwamba serikali yetu kwa wakati wote imekuwa inatoa ushirikiano mkubwa sana kwa wamachinga. Hata maeneo mengine ambayo wamekuwa siku za nyuma walikuwa wanapata purukushani, wanafukuzwa na mgambo, wanapata misukosuko, lakini serikali hii ya CCM ikasema hapana. Kipindi ambacho bado kama serikali hatujaweza kupata maeneo rasmi kwa ajili ya wafanyabiashara maarufu kama machinga kufanya shughuli zao, hakuna haja yoyote ya kuwasumbua. Na kama kuna mtu yoyote anataka kuweka mahali pengine popote, lazima kwanza atafute eneo ambalo ni mahususi na lina sifa zote kwa ajili ya wao kuweza kufanya shughuli zao. Sasa hapa karibuni tumeona mkurugenzi wa jiji la Arusha ameweza kutoa tangazo ambalo lina vigezo vinne kuhusiana na wamachinga. Ukiangalia kwa makini vigezo vingi vilivyoko hapa ni kwamba wana mpango wa kichini chini wa kutaka kuwaondoa wamachinga. Kwa sababu leo ukitaka kusema kwamba machinga ili aendelee kufanya shughuli zake, kitu cha kwanza anatakiwa asiwe amewahi kuwa na TIN number. Sasa tunafahamu wote kwamba TIN number ni kitu ambacho Watanzania wengi wanakuwa nacho. Leo mimi naweza nikawa ni dereva, nimeenda kujifunza udereva, nimeomba TIN number, nimepata leseni yangu ya udereva, nimefanya shughuli zangu za udereva. Pengine leo nimetafuta gari ya kuendesha nimekosa, nimetafuta pikipiki nimekosa, nimetafuta chombo cha usafiri nimekosa. Nikaamua kuja kufanya biashara ya umachinga. Ukiniambia leo siwezi kufanya eti kwa sababu nina TIN number, mimi nadhani hilo jambo sio sawa sawa. Lakini bado pia ukiangalia unaambiwa kwamba asiwe na sehemu rasmi ya biashara. Yaani asiwe sokoni, asiwe na fremu, asiwe na kibanda au asiwe na kioski. Mimi hoja kama hii sidhani kama ni hoja ya msingi, kwa sababu hoja yetu mama kwa wamachinga ni kwamba shughuli anazozifanya mapato yake yasizidi mauzo yake ghafi ya shilingi milioni 4 kwa mwaka au yasizidi shilingi 11,000 kwa siku. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya biashara ambaye pato lake ghafi halifiki shilingi milioni 4 kwa mwaka au haifiki 11,000 kwa siku, huyu tayari ni machinga. Kama atakuwa ameweka kioski, kama atakuwa ameweka kibanda, kama atakuwa amekaa wapi, kile kipato chake chenyewe kinamtafsiri kwamba ni machinga. Sasa ukianza leo kuongeza maeneo mengine, asiwe ameweka hiki, asiwe amefanya hivi, asiwe amekaa hapa, ni kwamba tu unatafuta lugha ya mzunguko, lakini unachokisema kwamba humtaki kwenye eneo hilo. Nitumie fursa hii kuwatahadharisha wenzangu wa serikali ambao wanafanya kazi ya kusimamia zoezi hili. Hili zoezi sio zoezi la mchezo mchezo. Ni zoezi ambalo linahusiana na maisha ya watu, zoezi ambalo linahusiana na hatima ya watu. Watu wanapata chakula chao kupitia shughuli hiyo, wanasomesha watoto kupitia shughuli hiyo, wanalipa kodi kupitia shughuli hiyo. Kwa hiyo kuwatengenezea sintofahamu nadhani sio jambo zuri. Kitu ambacho ningeshauri kama mbunge na kiongozi mwenzao, tupate mkutano wa pamoja baina ya wamachinga, baina na wafanyabiashara wengine, wafanyabiashara katika jiji letu, ili tuweze kuzungumza, tuangalie wamachinga wana changamoto zipi. Je, kama changamoto ni eneo, sisi kama serikali tumejipangaje kuwapatia eneo? Je, eneo ambalo tumelipatia wao linakidhi sifa na vigezo vyao? Kwa sababu machinga hawezi kukaa maeneo yoyote tu, anakwenda maeneo ambayo kuna mkusanyiko wa watu, anakwenda maeneo ambayo anajua kuna fursa ya biashara. Lakini ukisema leo umetenga eneo tu, umempeleka mahali huko pembezoni kabisa ambako hakuna mtu anakwenda, hakuna machinga ambaye atakwenda huko, kwa sababu yeye anakwenda sehemu yenye fursa. Kwa hiyo nitumie fursa hii, kama kuna mpango wowote wa kutaka kuwaondoa wamachinga kwenye jiji la Arusha, ningeshauri huo mpango unahitaji tukae kwanza chini kama viongozi, tukae na wamachinga wenyewe, tukae na wadau wote wanaohusika, tulizungumze jambo hili na tutafute hatima na solution ya jambo hili, kwa sababu tunakwenda kudili na jambo ambalo linahusiana na maisha ya watu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wataalamu wa jiji pamoja na kiongozi wao mkuu kama mkurugenzi, ili jambo watalipa uzito unaostahili. Lakini kikubwa zaidi, maamuzi makubwa kama haya hauwezi ukayafanya tu kwa kutoa matangazo. Lazima yapitie kwenye vikao vya halmashauri. Tuletewe kwenye vikao vya halmashauri, tukae kwenye baraza la madiwani, kwa sababu madiwani ndio watu ambao wamechaguliwa na wananchi. Tunaamini kwamba wanafahamu changamoto kubwa za wananchi zilizopo. Kwa hiyo masuala haya lazima mkakati uliopo uletwe kwenye vikao, tukae tuzungumze, na mwisho wa siku tuweze kutoa ushauri wa pamoja wa nini kifanyike. Lakini vinginevyo mchakato wote wa kutaka kuondoa sasa wa machinga kwenye jiji la Arusha ni mchakato ambao naona kabisa utakwenda kuleta changamoto kubwa kwenye maisha ya watu na hasa Watu wanyonge na watu maskini. Na uzuri rais tuliokuwa naye, rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais ambaye ni mama, rais ambaye anapenda wanyonge, rais ambaye anawapenda Watanzania, rais ambaye asingependa Mtanzania yoyote anyanyasike kwenye nchi yake.
Kufuatana tangazo la mkurugenzi lilivyokuja kwamba machinga waondoke, mimi sijakuwa nalo. Sababu sio taratibu ambao miaka yote tuko nao. Kwamba hii tangazo limekuja ambayo sisi tuna utaratibu nao, machinga atakapoondoa machinga amekuwa ni wengi, tutawapeleka wapi? Maana tayari tushaambiwa kwamba machinga atakapoondolewa wakae sehemu ambayo tayari washaandaliwa. Hana maeneo mengine ambayo yameandaliwa zaidi ya mitaani. Kwa hiyo kama serikali ikae juu kwamba hii swala sisi hatuwezi kubaliana nalo kwa sababu haina utaratibu na tulijui, ni geni kwetu.
Tangazo hili kidogo wamachinga wamekuwa hawajalielewa kwa ufupi, kwa sababu wanasema kwamba machinga wanayemfahamu ni yule ambaye anatembeza, ni yule anayetembeza, sio yule ambaye mwenye kuweka meza sehemu moja au kibanda au kioski, huyo hafahamiki kama machinga. Sasa hilo kidogo kwa machinga ambao wamezoea kuchukua vitambulisho miaka 5 nyuma iliyopita, kwa kweli ni tofauti kabisa.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio sedi tu, ipo na Sedap Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sedap mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.